Mtazamaji wa MCL Digital, nyuma yangu ni familia ya Sixtus Mhagama. Familia hii kwa muda mrefu imekuwa ikisumbuliwa na ugonjwa wa kusinyaa. Ugonjwa huu uliwapata hawa watoto tangu wakiwa wadogo mpaka sasa wanaendelea kuteseka. Na kibaya zaidi, familia hii imekumbwa na msiba. Mama wa familia hii amefariki kutokana pia na ugonjwa huu. Sasa MCL Matukio, MCL Digital leo itaenda kuzungumza na hii familia, ujue ni nini hasa kimewasibu, walikotoka mpaka walipofika, wanaishi hapa kwa nani na imekuwaje. Karibu tuwasikilize familia hii. Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Digital anapenda kufahamu jina lako na wewe mwenyewe unaendeleaje kwa sasa.
Mi jina langu naitwa Sylvester Mhagama. Kwa sasa hivi tunaendelea tu na majonzi kama hiyo mlivyoambiwa. Tumesikitika sana kumpoteza mama yetu.
Mama alikuwa anasumbuliwa na kitu gani na lini amefariki?
Mama kwa muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya uvimbe kwenye ubongo. Tukaenda hadi India, akafanyiwa upasuaji, na alivyorudi hapa maendeleo yakazidi kuwa mabaya hadi tarehe 6 mwezi huo wa 7 tukampoteza.
Wewe mwenyewe unaendeleaje na hali yako?
Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Na unaweza kuendelea na shule au imekuwaje?
Kama atatokea mtu akuniendeleza naweza nikaendelea.
Na sasa hivi ugonjwa unaokusumbua ni ugonjwa gani na umekupata wakati gani?
Ugonjwa huu unaitwa, yani kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa kusinyaa misuli. Na ugonjwa unaanza ukiwa na miaka 5. Miaka 5 ile kadisi unavyokuwa ndo ugonjwa unazidi kukuathiri. Ukifika miaka 15 unapoteza uwezo kabisa wa kutembea. Ya, mpaka sasa hivi. Lakini zaidi kikubwa kuna kuwa na maumivu sababu viungo na vikuta kama vinakunjamana, hasa usipofanya mazoezi maumivu yanakuwa makali sana. Kwa hiyo madaktari wao wametushauri kwamba inabidi tufanye mazoezi kila siku.
Ni wapi mnapata huduma kwa sasa?
Huduma kwa sasa tunapata Muhimbili, lakini kutokana na uwezo wetu mdogo hatuwezi kuhudhuria yale mazoezi kila siku. Na hadi sasa bado tujaanza mazoezi kutokana na uwezo kidogo duni.
Unamwambia nini mtazamaji wa MCL Digital?
Wapenzi watazamaji tu tunahitaji misaada yao mingi kama ya mazoezi, na kuna dawa tunatumia, maana huu ugonjwa unakosa vitamini fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana mwili unaona unaisha. Kwa hiyo tunatumia ile dawa ile inasaidia kuongeza mwili mwilini na nguvu pia.
Asante sana. Dada mzuri, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Naomba ongeze sauti. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosalia Sixtus Mhagama.
Unasoma wapi?
Nasoma Jangwani Sekondari form 2.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Unaendeleaje na shule?
Naendelea vizuri, Mungu anasaidia. Nilianza kupata nikiwa na miaka 12. Nikiwa darasa la pili ndio nilipata ugonjwa. Na sasa namshukuru Mungu kidogo naendelea vizuri, japokuwa nashindwa hata kwenda sehemu yoyote.
Unashindwa kwenda sehemu yoyote? Kwa maana hauwezi kutembea tayari au?
Naweza kutembea lakini siwezi kufika, yani sehemu siwezi kutembea umbali mrefu.
Unafanyaje ukiwa shule?
Nijitahidi tu hivyo hivyo, natembea tu, Mungu anasaidia.
Ulishapata matibabu na daktari alikwambiaje?
Ndio nilipata matibabu mpaka nienda hadi India. India akaniambia kwamba ugonjwa hautibiki sababu mgunduzi wa dawa bado hajagundua dawa.
Kwa hiyo umeshaanza kusinyaa baadhi ya viungo au nakuona uko una nguvu tofauti na kaka?
Naanza tu kidogo kidogo tu.
Unawaambieje sasa watazamaji, ni nini unahitaji kutoka sasa?
Naomba watazamaji waendelee kutusaidia, kutuchangia michango hivyo.
Naomba ujitambulishe jina lako, unaitwa nani na ugonjwa huu umeupata tangu ukiwa na umri gani?
Majina naitwa Bonaventura Mhagama Sixtus. Ugonjwa huu umenianza tangia miaka 5. Sasa hivi naendelea vizuri na dawa zinanisaidia. Mimi ningeomba watazamaji ngeendelea kutusaidia. Ugonjwa huu unatakiwa unafanyia mazoezi na vyakula na matunda ya aina yoyote.
Baba wa familia hii Sixtus Mhagama anatuelezea hasa kuhusu msiba, nini kilimkuta mke wake na alikuwa akisumbuliwa na kitu gani hasa.
Mwenzangu ambaye nilikuwa nasaidiana naye kwa ajili ya kuuguza hao watoto, bahati mbaya mke wangu akapatwa na tatizo la kichwa, baadaye ikampelekea kuto kuona. Baada hapo, baada ya vipimo akasema kuna uvimbe ndani ya ubongo. Serikali ikafanikisha kumpeleka mke wangu India na wakamfanyia operation. Lakini ushauri wa madaktari wa India walinishauri baada ya miezi 3 ningempeleka tena India kwa ajili ya kufanya uhakiki. Lakini bahati mbaya niliporudi hapa Tanzania, kwa kweli nimecheleweshwa mpaka kufikia mke wangu kuja kufariki. Hajarudi tena India kuanzia 2015 mpaka sasa. Ilipozidi homa tukaambiwa tu tupimwe tena MRI, lakini kuja kuangalia tatizo likawa bado lipo. Lakini kuiandika ile barua kwenda India kutoa rufaa ile, ikawa madaktari pale kidogo wana kila mmoja anamsukumia mwenzake. Basi mara ya mwisho baada ya kuja kuzidiwa akawa amegundulika na kisukari. Baada ya kugundulika na kisukari tukaambiwa hapa hawezi kulazwa, mrudi naye tu nyumbani, ila akipata tatizo lingine mlete. Basi tuliporudi kweli mama akawa amezidiwa tena hoi hoi kabisa, mpaka tukaona sasa nafu tu tumpeleke hospitali ya jirani. Tukampeleka Mbweni, wakamgundua kuwa ana UTI, wakamwanzishia dozi ya UTI. Basi hata hiyo dozi yenyewe hakuimaliza. Kufikia Alhamisi ya tarehe 6 akawa ametuacha mnamo saa 10. Mama kwa kweli akatuacha.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Na hali ya watoto kwa sasa inaendeleaje?
Kwa sasa bado watazamaji, kwa kweli bado na bado nipo na majonzi, yani nilikuwa tunasaidiana na mama. Sasa watoto saa hizi matibabu wanapata, lakini sio matibabu yale ya kamilifu, sababu wao wanahitajika wapate vidonge kila baada ya miezi 3, inabidi wapate dozi ya miezi 3. Hiyo inagharimu kila mtoto 100,000 moja. Uje uchukulie, walitushauri na vyakula, inabidi watu waanzishe diet, yani chakula kamilifu,
Ni vyakula vipi hasa ambavyo hivyo ambavyo
matunda, nyama, maziwa, mayai, ni vyakula mchanganyiko. Sababu hao wameambiwa wasile chakula kile tulikuwa tunakula miaka yote ambayo ni ugali na labda na kisamvu na nini, tulikuwa tunaridhika. Lakini sasa wale madaktari wanasema haiwezekani, huu ugonjwa si wa kula vyakula hivyo. Kwa hiyo wametupatia na kitabu kinachoonyesha ni chakula gani ambacho watakachokula. Lakini sasa uwezo wa kupata hivyo vyakula vipo madukani, lakini pesa ndipo ni ngumu.
hapa ni nyumbani kwako?
Hapa sisi tumesaidiwa. Tumesaidiwa kuishi na tunamshukuru sana huyo aliyetupatia hii eneo, ila hataki tumtaje. Kwa kweli ndo namna. Kwa hiyo sasa sisi tumekuwa kama ombaomba, ombaomba kwa kweli. Na mkuu wetu wa nchi anasema asiyefanya kazi na asile. Sasa sisi ambayo nina majukumu kama haya, hiyo kazi nitaifanya saa ngapi niweze kupata diet nzima ya hao kuwalisha watoto?
Wakati ule mama alikuwepo, manake sasa hivi utajitahidi mwenyewe. Watoto wanaweza kujimudu kwa chochote au watoto wewe unawasaidiaje?
Hao watoto kwa sasa wameshageuka kama watoto wachanga. Kila mtoto inabidi nimuogeshe, nimvalishe, Except kula kwa mikono kidogo ina nguvu kidogo ya kuweza tu kula, lakini uwezo wa kugeuka, kuamka ni aende akanawe maji au aende chooni, vyote vinanihusu mimi. Kipindi kile tulikuwa tunasaidiana na mke wangu, lakini kwa sasa kwa kweli inanipa majonzi sana. Nani atakayenisaidia? Nani atakayeshughulika na hiki kitu? Nani atakayekuna kwenye kidonda cha mtu mwingine? Kwa hiyo hiki kidonda kwa kweli ni changu mimi mwenyewe, ila msaada kamili nitakaopata ni kwa Mungu.
Mwananchi tuliwahi kuja tukazungumza na wewe, ni kitu gani Watanzania walifanya kupitia gazeti la Mwananchi?
Nalishukuru sana gazeti la Mwananchi, kweli kabisa nimefanikisha kupata milioni 4 ambazo nahitaji nipate angalau kiwanja, na nilichoomba zaidi nipate kiwanja ambacho kina uwezo wa kuchukua niweze kufanya hata ufugaji labda wa kuku au bustani. Lakini najaribu kwenda, nimeenda mpaka huko nani wanakogawa viwanja huko Kigamboni kule, wanasema viwanja ni milioni 9, milioni 10. Sasa nilipo bado nalia tena kwa watazamaji na gazeti tena la Mwananchi, kama kutakuwa na uwezekano tena wa kuandika angalau nipate msaada tena niweze kumpata mtu au serikali waweze kunisaidia kiwanja hata kama ni kwa msaada. Pamoja na kuomba kiwanja, kwa kweli naomba wananchi, hicho kiwanja naomba nipate na nyumba. Nikiwa hapo kwenye hiyo nyumba naweza kufungua miradi mbalimbali ambayo itakayoweza kunisaidia kuitunza hii familia. Lakini kukiwa mbali na nitakapoishi, namna ya kucover, namna ya kuihudumia familia na kuhudumia ile miradi nitakayoifanya, nitakuja tu kushindwa baadaye. Lakini nitamshukuru Mungu kama watazamaji wataguswa na hili tatizo langu. Naombeni sana sana, nisiwe naendelea kuwa ombaomba. Naomba mniwezeshe. Wanasema mvuvi umpe nyavu usimpe samaki. Kwa hiyo inabidi hao wapate vyakula vya aina mbalimbali kama nyama, samaki, matunda ya aina mbalimbali na maziwa. Hata kama kuna mtu anaweza kunisaidia ng'ombe wa maziwa, basi naweza nikashukuru tu, yote ni mema. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa kweli sina zaidi mengi zaidi, nina majonzi tu. Nafikiri hata hiyo miradi ningepata wakati nipo na mke wangu tukiwa tunaendelea kusaidiana, lakini sasa tulikuwa tunahangaika, huyu anaenda huku, huyu anaenda hivi, jioni tunakusanya tunalisha watoto wetu. Lakini sasa nani aondoke, nani abaki? Hapo ndo nimekuja nimekwama. Asanteni.
Ugonjwa huu unaitwa Duchenne muscular dystrophy. Ni ugonjwa ambao ni wa kurithi kutoka kwa wazazi, na mara nyingi ugonjwa huu huathiri watoto wa kiume. Watoto wa kike ni mara chache sana kupata ugonjwa huu. Ugonjwa huu watoto ambao wanaathirika, unakuta alikuwa anaweza kutembea, alikuwa anaweza kutambaa, alikuwa anaweza kufanya shughuli nyingine kama watoto wengine katika umri ule ule, lakini baada ya muda huyo mtoto anashindwa kufanya hizo shughuli. Hali hiyo ikitokea, mara nyingi huwa inatokea kama ghafla. Unashangaa mzazi anakuja kwamba mtoto alikuwa anacheza vizuri, alikuwa anafanya shughuli zake vizuri, lakini ghafla nimeona mtoto ameanza kubadilika, hawezi kusimama tena, hawezi kutambaa tena, hawezi kufanya shughuli nyingine kama watoto wengine walivyokuwa wanafanya siku zote. Na ugonjwa huu tunasema kwamba kwa nini anapata huu ugonjwa? Unakuta kwamba kuna protein aina ya dystrophin, ambayo hii protein ipo kwenye misuli, inakuwepo kwa ajili ya kusaidia misuli kuwa na nguvu na kufanya kazi yake vizuri. Lakini ikiwa misuli ambayo imeathirika ni misuli pia ya moyo, lakini pia misuli ambayo inasaidia kupumua, basi mara nyingi watu hawa wanaweza kafa kabla ya wakati wao. Na mara zote huwa tunashauri wagonjwa hawa wakiwa wamepata matatizo wasiende kwa waganga wa jadi, Wala wasiende sehemu nyingine kutafuta huduma. Wanashauriwa kufika hospitalini ambako wanaweza kapata huduma ya kusaidiwa. Kwa mfano, tunasema kwamba mtoto huyu amekuja anashindwa kupumua, lakini alianza na dalili za mwanzo ambazo labda alikuwa anashindwa mwanzo alikuwa anatembea, lakini baadaye akaanza kushindwa kutembea. Kwa hiyo akaletwa pale, tunaanza kumsaidia kutokana na uhitaji, kama ni kumsaidia physiotherapy, yani mazoezi ya viungo na vitu vingine, na hakuna dawa maalum ambayo utasema unamtibu huyo mtoto. Hadi sasa nimebahatika kwa sasa hivi katika hospitali yangu kuona wagonjwa zaidi ya wawili ambao wametoka familia moja ambao pia wameathirika na ugonjwa huo, ambapo baada ya kufanya uchunguzi tulitambua kwamba huyu mtoto amepata, hawa watoto wamepata matatizo ya ugonjwa huo, na ugonjwa huu hauathiri kabisa mfumo wa fahamu, na ndio maana kwamba unaweza ukakuta mtoto anaongea kawaida, anafanya vitu vingine kawaida. Kwa hiyo shida kubwa haipo kwenye mfumo wa fahamu, shida kubwa inakuwa ipo kwenye misuli. Na ikiwa misuli iliyoathirika ni kama nilivyosema mwanzo, ikiwa imeathirika misuli ya kupumua, basi huyu mtoto ataanza kushindwa kupumua, lakini wataalamu wanasaidia mtoto aweze kupumua vizuri kupitia mashine za kupumua na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia ili mtoto aweze kuendelea kuishi. Kwa hiyo kiujumla wake misuli ambayo inaathirika zaidi ni misuli ya mikono, misuli ya miguu na misuli ya mapajani, hips na sehemu nyingine ambazo tuzungumzie tu kwamba misuli ya ujumla ambayo ndio misuli yote ambayo inaathirika sana sana inaanzia na hizo sehemu ambazo nimezitaja.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, umeshuhudia na umesikiliza familia hii ilichozungumza. Bila shaka umeguswa kama mimi ambavyo nimeguswa. Kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri. Familia hii inahitaji msaada. Watoto wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, wanahitaji malazi pia. Hii nyumba unayoiona mbele yetu ni nyumba ambayo wamehifadhiwa tu, lakini mama alikuwepo na sasa hayupo. Amebaki baba peke yake. Baba ndio kila kitu kwenye familia hii. Yeye awasaidie, awaogeshe, awavishe, lakini wakati huo anatakiwa kutafuta chakula kwa ajili ya watoto wake. Tafadhali, ukiwa na chochote unaweza kumsaidia. Naitwa Tumaini Msowoya nikiripoti kutoka Boko jijini Dar es Salaam.